Na mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa popote pale ulipo. Karibu katika mkusanyiko na mwendelezo wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Yes, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani na matukio mbalimbali. Nadhani ukisikia FOA aka 4 unakuwa unaelewa ni nini ninachokizungumzia, na maanisha 4 EP ya Diamond Platnumz. Sasa kupitia EP hiyo Mwamba amekuja na bonge moja la taarifa ambayo ametamba kuiteka dunia. Ehe, unajua bwana, unapofanya kitu ambacho unahisi ni bora siku zote inakuja kukupa kiburi zaidi ya kufanya jambo lolote ambalo unahisi kwa namna moja ama nyingine kwako linaweza likawa sahihi na kwako linaweza likakufanya uwe sehemu nzuri zaidi. Sasa Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram ameshare moja kati ya taarifa ambazo zimekuwa njema sana kwa wasanii, kwa wafuasi wake kwa ujumla. Imekuwa ni taarifa njema na ya kujivunia mno, kwa sababu amekuja na taarifa ambayo kwa namna moja ama nyingine imekuwa ni furaha, kwa sababu ametangaza kuikamata dunia na miji tofauti tofauti kupitia 4, ambako ameshare baadhi ya ameshare video inayoonyesha ambayo ameambatanisha na caption inayosomeka "Here is my current 4 world tour", ikiwa ni schedule, yani ratiba nzima ya tour ambayo anatarajia kuifanya duniani kote. Amesema more dates coming, tickets on sale now, see you in your city, bookings katika ile email ya salamsharif@gmail.com au diamondplatnumz@gmail.com 444 the EP was safi, lakini pia anasema ni Diamond Platnumz live. Sasa hii imekuwa ni Diamond Platnumz World Tour. Ngoja nikusomee haraka haraka ni kwa nini Mwamba ametamba kuishika dunia ama kwa nini ametamba kuitembelea dunia. Kwanza kabisa amesema tarehe 7 Mei atakuwa Ethiopia, Addis Ababa mwaka 2022 katika mji mkuu wa Ethiopia. Wakati tarehe 14 mwezi wa 5 atakuwa Ivory Coast, katika mji ule wa Abidjan ndiko atakapokuwa huko. Lakini pia tarehe 28 mwezi wa 5 mwaka 2022 atakuwa Tanzania katika mji wa Mwanza. Lakini pia tarehe 4 mwezi wa 6 mwaka 2022 atakuwa Senegal katika mji wa Dakar. Kumbuka ni mji mkuu huu. Wakati tarehe 11 Juni mwaka 2022 atakuwa Nigeria, Lagos, ambayo itakuwa ni eneo inaitwa Trace Live, itaruka live on the Trace. Lakini pia tarehe 25 Juni atakuwa Switzerland, katika mji ule unaitwa Lausanne. Yes, tarehe 1 mpaka mwezi wa 4 Julai 2022 atakuwa Portugal, Afro Nation. Maana huku anaenda kupiga siku tatu mfululizo kuanzia tarehe 1, tarehe 2, tarehe 3 mpaka tarehe 4, ni kama 4 hivi. Wakati tarehe 8 mwezi wa 7 atakuwa Belgium katika mji wa Brussels, ambako huku of course ni moja kati ya miji ya raha kabisa. Vivyo hivyo tarehe 9 ya mwezi wa 7, yani mwezi tarehe 9 Julai 2022 atakuwa Finland, katika mji unaoitwa Helsinki. Kweli ni dunia. Wakati tarehe 14 mwezi huo huo Julai, yani mwezi wa 7 mwaka 2022 atakuwa Denmark katika mji wa Copenhagen. Yes, mwamba anazama pale Copenhagen bwana, Denmark tarehe 14 mwezi wa 7. Tarehe 16, yes, tarehe 16 ya mwezi tarehe amekuja baada ya 14, anakuja tarehe 16 mwezi Julai atakuwa Ujerumani katika mji wa Oberhausen, ambao Oberhausen, yes, kule Ujerumani. Wakati tarehe 23 Julai hiyo hiyo ya mwezi wa 7, tarehe 23 atakuwa Stockholm, Sweden. Wakati tarehe 27 atakuwa London katika ule uwanja ama mji wa Wembley. Yes, wengi tunaifahamu vema kabisa Wembley ni moja kati ya maeneo ambako ni makao makuu ya klabu kama Manchester City nadhani kama sikosei, wana maeneo kama hayo katika miji tofauti tofauti. Wakati tarehe 25 atakuwa Freetown, Sierra Leone, na tarehe 26 Freetown hapo hapo Sierra Leone, hiyo itakuwa ni Novemba. Umeona, utakuja kugundua kwamba mwamba ni World Tour ni kama ya mwaka mzima. Sasa ule usemi wa kusema tutarajie, let's say labda tutarajie album kutoka kwa Diamond Platnumz mwaka huu ni kama hakutokuwa na hicho kitu, kwa sababu kama hatua yenyewe inaenda mpaka mwezi wa 11 kuelekea Disemba, maybe labda album inaweza ikaja ikaachiwa mwezi wa 12. So mwamba hizi nyimbo 10 anataka kwenda nazo duniani. Umejifunza nini kwa hiki ambacho amekitangaza Diamond Platnumz? Of course atakuwepo Dar es Salaam mwezi huo huo wa tano, maana hapa inaonyesha, I mean atakuwa Tanzania pale Dodoma, I mean Mwanza, tarehe 28. Wakati huo huo Harmonize naye alitangaza ujio wa tour yake ambayo inaitwa Afro East Carnival, ambayo alisema wazi kabisa kwamba inarudi tena na shejo yake kwa Tanzania Dar es Salaam inakuwa ni tarehe 29 mwezi Mei. Sasa unajifunza nini hapa? Unakuja kugundua kwamba kuna competition ya wazi kabisa kwamba tunaenda kuangalia show itakayofanyika tarehe 28 kule Mwanza, wakati huo huo watu wengine hao wao wajigawe tarehe 29 waje Tanzania hiyo hiyo, waje Dar es Salaam kwa Harmonize kwenye shejo ya Afro East Carnival. Kwa upande wa Harmonize, yeye alitembelea ni hii Afrika tu kulingana na jina la hatua yenyewe Afro East Carnival, kwa sababu amesema kuna Nairobi ambayo itafanya tarehe 30 April, wakati Mombasa ataifanya Idi Mosi, wakati Burundi ataifanya tarehe 15 Mei, Dar es Salaam tarehe 29 Mei, hii ni ndani ya Tanzania. Uganda ataifanya tarehe 6 June, wakati Rwanda 18 June na London Uingereza ataifanya tarehe 30 June. Vipi kwa upande wa Diamond Platnumz? Je, tour yake ya London itakuwa ni tarehe ngapi? Yes, tour ya Diamond Platnumz kwa mwezi June itakuwa ni tarehe ngapi? Ukipita katika ukurasa wake, I mean kwa kule London itakuwa ni tarehe ngapi? Utakuja kugundua ameweka hapa katika miji tofauti tofauti ya Uingereza, imesema ni tarehe 27 mwezi Agasti. Umeona eh? So ni kama zinaendana, mwamba atatangulia tarehe 1 Harmonize na yeye anatimba. So Diamond Platnumz, hiyo ni taarifa kama ulikuwa uifahamu, tayari ameshatangaza kuja na tour ambayo anakuja kuitembelea dunia nzima. Ni kama mwamba anaenda kuishika dunia sasa. Kwamba twende mbele turudi nyuma, Diamond Platnumz anakuja katika mji wako. Lakini hii ndio kitu tunachorudi kwenye kauli ambayo alisema Master J kwamba miongoni mwa watu ambao kiuhalisia wanatakiwa kupewa heshima kubwa sana kwenye upande wa promotion na stuff kama hizo, mmoja wapo ni Diamond Platnumz. Akiamua kurelease project huwa ana release, anakuwa amejipanga kabisa na kiwango cha promotion. Of course kama hivi unavyoona 4 ilikuwa ni just an EP tu ambayo mtu anaacha digital platform ziendelee kufanya kazi, lakini kwake imekuwa ni project ambayo amekuja nao na kuifanyia tour karibia mwaka mzima, inaanza April mpaka Novemba. Wakati huko anasema tarehe zaidi hapo kati zitakuwa zinakuja. Ina maana mtu ambaye watapenda labda mtu kumbuka katika mji wao ameshaweka email hapo, watu wanaweza kama email wakazungumza na Sallam SK au na Diamond Platnumz yenyewe pamoja na management kwa ujumla, akatimba katika mji wako. Ni kama amekuja ku unlock baadhi ya issue kwamba tayari anaenda duniani. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Lakini pia hongera kwa Wasafi Classic Baby kwa sababu ni hatua kubwa. World Tour tumezoea kuona kwa wenzetu na baadhi ya maeneo, lakini saizi Chibu ni kama anaenda kuishi maneno yake ya kusema kuna siku na yeye atakuja kujaza O2 Arena. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Acha comment yako hapo nami nitajibu moja kwa moja, lakini pia usisahau kusubscribe, kuturn on notification popote pale utakapokuwa, lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki. Hatua TV with you everywhere.